Usiku wa kuamkia leo, msanii Fid Q ameandika kupitia Insta yake maoni yake, amesema hivi: maoni yenu tumeyaona na kuyazingatia. Kwa ufupi, tumeziona pande zote tatu za hisia. Wapo wanaamini anafaa, wapo wanaoamini afai, wapo ambao wapo courageous, wanataka kujua atafanya nini akipewa muda. Sasa hii ni kitu ambacho kinapita sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu Diamond pia alitweet akisema kwamba mama anaupigia mwingi ili mradi kuweka heshima katika mziki wetu wa Tanzania, lakini wanapeta zamana watu ambao pengine bado hawaoni kwamba wanakizi kupata hiyo zamana. Sasa mimi naitwa Sigifridi Kiawike, lakini maoni ya Fid Q ni hayo. Baada hii yote ni kutokana na Steve Nyerere kuwa msemaji. So kitu ambacho watu wengi wanauliza sana, imekuwaje, imekuwaje? Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini Fid Q naye pia kiongozi, mtu wa ndani kabisa, pia amesema kwamba ameona katika pande tatu hapa, pande za hisia, wapo waliosema nafaa, wapo waliosema ambaye hafai, na wapo ambao wapo akipata zamani nini ambacho atakifanya. So hichi ni kitu kikubwa sana, lakini kubwa ni kuaminiana, kujua kwamba uongozi ni karama na uongozi ni kitu ambacho kila mtu akipata basi ujue anapata kutoka kwa Mungu. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.